Ili kuwa wa kwanza kupata habari za kitaifa na kimataifa, siasa, biashara, sanaa na michezo, subscribe sasa channel yetu ya Smile Media.
Kwa wale watu ambao walijiandikisha kuanzia mwaka 2018 na hawajapata namba. Kama mnakumbuka, mwaka jana mwezi wa 8 na wa 9 tulipita mkoa mzima wa Kigoma kwa maana ya kata kwa kata, na tulileta majina katika makundi matatu. Kundi la kwanza lilikuwa ni la watu wale ambao walijiandikisha lakini wakawa wamewekewa mapingamizi kwa ajili ya kutatua changamoto zao. Tulileta yale majina. Bahati nzuri katika watu 255,000 ambao tulitegemea kwa mkoa mzima tulipata watu 31,000 tu, kwa maana wengine wote walinitoroka, hawakufika katika maeneo yao. Sasa kwa kipindi hicho tulikuwa na utaratibu kwamba kama mnafahamu eneo la GTZ kuna kamati iliyoundwa na Mheshimiwa Waziri alipotembelea hapa mwaka 2020. Ile kamati kwa sababu ilikuwa inachukua maafisa kutoka vyombo mbalimbali, walikuwa na muda maalum wa kufanya zoezi lile, baada ya mwanzo kumaliza zoezi lao na wananchi wakawa hawaji. Mwezi uliopita tulimwomba mkuu wa mkoa ambaye alikasimiwa madaraka yale kwamba tuvunje kamati ile ili mahojiano yawe yanafanyika kila siku kwa kupitia ofisi ya uhamiaji. Tumetoa matangazo hayo, na nipende kuwaambia ndugu zangu, Kigoma huwa tunyimani taarifa. Niwaombe kitu kimoja kwa hadhara hii, waambieni wale watu ambao walijiandikisha tangu mwaka 2018 na hawajapata namba wala vitambulisho. Vitambulisho vya NIDA au namba ya NIDA haipatikani kwa sababu ulijiandikisha muda mrefu. Namba au kitambulisho cha NIDA hupatikana kwa sababu umekidhi vigezo, na vigezo vinatimizwa na wewe mwenyewe kwa kuthibitisha kwamba wewe ni raia, kwa kuthibitisha kwamba wewe ni mgeni mkazi, kwa kuthibitisha kwamba wewe ni mkimbizi au mlowezi, kwa sababu tunatoa vitambulisho katika makundi hayo matatu. Sasa nishauri tu kitu kimoja. Kuna watu ambao wamehojiwa, hii ni mara ya 4. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kila tukienda huyu mtu anahojiwa hapiti, na huyu mtu anafahamu vizuri kwamba background yake, tukisema background ni kwamba familia yako kwa huko nyuma, yawezekana kwamba babu alikuwa ni mtu wa nje ya nchi. Wapo wale wa mwaka 72. Uelewa wetu sisi wote tunafahamu kwamba mtu akizaliwa tu katika ardhi ya Tanzania, kama babu alikuwa ametoka Marekani, nitumie Marekani kwa sababu nikisema Burundi watu wengine wanafikiri kwamba ni huko tu, hata kama ni Marekani, lakini nikimaanisha na Kongo, Burundi na Rwanda na maeneo ya karibu hapa. Kama babu yako alizaliwa kule na amekuja, mfano wale wa 72 sasa hivi wana kizazi cha tatu, kama alikuja akiwa ni mkimbizi au alikuja sio raia, huyu mtu sheria bado itamtaja kama sio raia pamoja na mjukuu wake huyu. Kwa hiyo anachotakiwa kufanya, NIDA tuna kundi la hao watu. Kwa hiyo wewe usichukue fomu kujiandikisha kama raia, chukua kujiandikisha kama mgeni, kwa maana ya mlowezi au mkimbizi, ili tupunguze mahojiano. Jamani, ndugu zangu, mnanielewa vizuri? Utapewa namba yako, utapewa kitambulisho chako katika kundi lako bila usumbufu kabisa. Lakini kama wewe uking'ang'ania sehemu ambayo sio ya kwako, ndo tunajikuta kwamba kila siku tukienda mtaani, serikali inatumia gharama kubwa, tunafanya mahojiano, lakini mtu hafanikiwi. Sasa kwa bahati mbaya, hawa watu wote wakitokea katika sehemu hiyo, anayelalamikiwa ni mimi. Niwaombe sana ndugu zangu, jitahidini kwenda katika makundi hayo matatu. Kama unajua kwamba unaishi kwa permit, zile ruhusa ambazo wanatoa maafisa uhamiaji pale na passport yako kutoka nje ya nchi, njoo katika kundi lako, utasajiliwa kwa urahisi, utapata namba yako, utapata kitambulisho chako. Na nipende kukuambia tu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba tulizalisha vitambulisho vyote mpaka kufikia watu waliojiandikisha mwaka jana Mwezi wa 8 tarehe za mwisho. Leo tena nimepokea vitambulisho vingine kwa watu waliojiandikishia kuanzia mwezi wa 9 kuja mpaka mwezi wa kwanza mwaka huu, na vingine tena vinakuja. Kwa hiyo ukichelewa unajichelewesha mwenyewe. Jambo la pili, asilimia kubwa sasa hivi wametelekeza, hawaji kwa sababu kwa Mtanzania huwa anakuja pale ambapo amebanwa, amekabwa koo. Leo pale kwangu ameletwa mtu na machela, wamemlaza chini, anajisaidia pale pale ofisini. Kwa sababu gani? Wanahitaji wamtengenezee bima, na bima ili upate lazima uwe na namba ya NIDA. Maana yake siku zote hizi ametulia tu ndugu yangu, amefikia pale ambapo sasa haiwezekani, ndo anakuja pale. Niwaombe ndugu zangu, kupitia hadhara hii, serikali ikileta jambo mtaani, hata kama unaona kwamba yani wewe halikuhusu, jitahidi tu uende. Tusisubiri mpaka tumeumia sana alafu ndo unakuja, maana pale utakuta kwamba kuna taratibu zingine utajichelewesha, utaona kwamba watu hawajakutendea haki. Kwa hiyo kila mmoja awe na wajibu. Serikali ina vitu viwili, wajibu, haki. Sehemu yako fanya, mwachie mtu mwingine ili upate sehemu sasa ya kumshtaki. Mimi nimefanya 1 2 3, wewe hujanifanyia hivi, inakuwa ni vizuri zaidi. Jambo la mwisho ambalo nataka nitoe kama elimu, nisisitize, alafu nitoe utaratibu wa jinsi ya kufanya kwa sasa. Wengi sasa hivi wanamlalamikia ndugu yangu kaka yangu Magesa pale na Makelemo kwa ajili ya ardhi. Nina uhakika kwamba baada ya kupata hizo hati, baada ya muda mfupi watu watamiminika tena ofisini kwangu pale kwa ajili ya majina. Shida kubwa sasa hivi pia ambayo inawapelekea ukienda bima ya afya na hata kwa watumishi wenzangu, watu walikuwa wanajaza zile fomu za NIDA ili mradi amalize. Kwa hiyo anachukua jina hata la utani anapachika pale, anachukua sijui nini anaweka tu ili mradi amemaliza. Niwaombe ndugu zangu, kati ya vitu ambavyo serikali inaangalia sana sasa hivi ni mfumo wetu ule wa NIDA, na taarifa unazojaza hizo hizo ndizo zitakuhudumia katika mambo mengine yote. Ukienda kwa Makelemo ardhi pale kwa ajili ya hati, utakuta kwamba ni wengine wakija kurenew baadaye, baada ya serikali kutangaza rasmi, watu wengi watapata shida. Kwa hiyo unapoenda katika ofisi hizi na hasa unapokuja NIDA, hakikisha kwamba majina yako rasmi ndiyo yametumika kwa kujaza ile fomu, ili usije ukapata shida huko. Mwaka juzi tulikuwa na usahili wa vijana hawa wa JKT na wale walioajiriwa polisi. Asilimia kubwa sana vijana walikwama kupata ajira kwa sababu walitumia majina ambayo sio sahihi.
NIDA tunapata tabu kwa sababu jamani, Warundi ni wengi. Nyinyi mnakaa Ujiji, mimi natembea. Jana nilikuwa Nyarubanda, nimekaa na watu kama nyinyi, nusu ni Warundi. Wanachoniambia kimoja tu, unajua si tulikuja mwaka 84, unajua mwaka 72 tulikuja hapa kama wahamiaji tumeloea. Unajua mwaka 94 kulikuwa na vita vya Rwanda na nani, tukajichomeka tukaja. Unajua nilipokuja kutafuta maisha kulima kwenye mashamba ya Waha, wakanipa na mke, nimeoa hapa hapa, nimezaa watoto watatu. Sasa nakwenda wapi mkuu wa wilaya? Nimekuwa Muha na mimi. Unajua mimi hapa walinipa kazi naishi pale, nimekuwa Muha. Yaani ndio maneno rahisi kiasi kwamba ukija kwenye NIDA unataka upewe NIDA, sio rahisi. Yaani NIDA hatupeani kiurahisi hivyo, kuna masharti humo. Babako alizaliwa wapi? Mamako kazaliwa wapi? We mwenyewe umetokea wapi? Hivyo vigezo hivyo ndo vinavyotuacha. Kwa hiyo tutimize masharti. NIDA ni kwa ajili yenu.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari za kitaifa na kimataifa, siasa, biashara, sanaa na michezo, subscribe sasa channel yetu ya Smile Media.